Me, wave at me. Amen. Amen. Let's sing this song for a minute. Ancient words, ever true, changing me and changing you. We have come, we have come with open hearts. Oh, let the ancient world be Ancient words, ancient words, ever true, changing me and changing you. We have come,
We have come
with open hearts. Oh, let the ancient world. Sit down. Amen. Kindly wale wako nyuma msonge, tusonge huku mbele. Tujaze viti zenye ziko empty. Ninawaomba kwenye heshima zenu, tafadhali tusonge mbele. Amen. Amen. Hallelujah. Today I was given the opportunity and favor to come and share the word of God with you. I don't take it for granted, and I would like to thank Pastor. Pastor, thank you for this opportunity one more time. Yeye ndio mentor wangu na yeye ndio teacher wangu. Amen. So ninamshukuru kwa ile nafasi. Unajua wakati teacher anafunza mwanafunzi hadi anampea pia na nafasi yeye pia ya kufunza. So unaona mwanafunzi amegrow na teacher ameanza kukubali mwanafunzi wake. Amen. So I thank Pastor. Tumpigie makofi Pastor. Amen. So when he told me that I'm going to preach, nilipanga message ingine. But this message that I'm going to share today, it kept on coming in my mind. It kept on coming in my mind. Na nimeshaishare, I think, I can't remember the year, but najua nimeshaishare. So it kept on coming, coming. And I hope that the Lord is about to help someone today. I know that the Lord is going, najua Bwana haachiliangi neno bila kuwa na mpango. Amen.
Amen.
And this is the word, the topic I'm going to share, nurturing relationship. How to nurture relationships. Amen.
Amen.
Kutunza mahusiano. Let's read in the book of Hebrews 12:14. Hebrews 12:14. And then tutasoma Romans. Nevin, Hebrews 12:14, please. Kindly read for us.
Hebrews 12:14. It says, strive to live in peace with everybody and pursue that consecration and holiness without which no one will ever see the Lord.
Amen. Romans 12:14. Romans 12:14. Romans 12:14.
Romans 12:14.
No, 18, please.
Romans 12:18.
Yes.
If possible, as far as it depends on you,
Sikia, if it is possible, as far as it depends on you. Ni kusema ya kwamba you are the one who will decide to nurture your relationship, ama ni wewe utadecide kuishi vile unataka, venye wewe unasikia una furaha. Amen. Let me continue.
live at peace with everyone.
Amen. Nurturing relationship. You see, uhusiano wa kwanza ambayo mwanadamu anafaa kuwa nao ni uhusiano kati yeye na Mungu. Huyo ndio uhusiano kamili ambao tunafaa kuwa nao kati yetu na Mungu. Amen. Huo ndio uhusiano. You know, when God created Adam in the Garden of Eden, the Bible says God used to come. God alikuwa anakuja in the evening, wanaongea, wanashare, wanazungumza, Adam, how are you? That means that kulikuwa na relationship between God and a human being. But when Adam alifanya dhambi, Hiyo uhusiano ukafanya nini? Ukakatika kati ya Mungu na mwanadamu. Ilibidi pauje mtu mwingine ili arejeshe uhusiano kati ya Mungu na mwanadamu. And that is why Jesus Christ came, so that arejeshe ule uhusiano kati ya Mungu na mwanadamu. Normally God kwa kumuumba mwanadamu, hakumuumba ili mwanadamu aishi vile anataka. Hakumuumba mwanadamu ili atembee jinsi anataka. No, hakumuumba mwanadamu ili yeye peke yake ajiongoze. Hapana, alitaka wawe na uhusiano. Amuongoze, amwambie don't go here, don't go there. Why? Because kuna relationship between yeye na mwanadamu. Amen.
Amen. Amen.
But the relationship that I'm going to talk today, it is not the relationship between a man and God, but it is a relationship between a man and a man. Kati ya mwanadamu na mwanadamu mwingine. Kati ya huyo ambaye mnakaa na yeye, kati ya huyo ambaye mnafanya job na yeye, kati ya ule mume wako ambaye mnaishi na yeye. Ni vitu ambazo zinaumiza sana kuona nowadays hakuna relationship kati ya mwanadamu na mwanadamu mwingine. Siku hizi mauaji yamekuwa mob. Unapata mzee anaua mke wake. The person that he used to tell I love you. The person that he used to tell you are my sweetheart. The person that he used to tell you are more than any other person on this earth. Sasa the same same person you used to tell I love you, huyo huyo ndio unachukua kisu unadunga. Huyo huyo. Relationship kati ya mwanadamu na mwingine imeenda wapi? What has happened to human being? Unakaa na mtu, imagine mimi nikae na pastor, nina plan vile nitammaliza. Ninakaa na Sara, nina plan vile nitamfanya afail. Badala mimi nifurahi. Unaishi na mtu lakini plan zako na unacheka, uko aje, unamtext, unatembeaje, uko aje, unapanga plans za kumumaliza. The relationship between a man and a man, it matters a lot.
Amen. Yeah.
Kuna the Bible says Jesus grew up in stature and wisdom with favor
God.
And with man.
and amen. Kuna kitu Wakristo tumeshajitia ndani, eti nikiwa na favor ya God kila kitu itakuwa sawa, si ndio? But why the Bible mention with favor ya God na favor ya man? Kwa nini haikusema ya God only? Itumaanishie ya kwamba nikikuwa na favor ya God pia ya man itakuwa nayo. Kwa nini? I've come to realize kuna Wakristo wengi they call themselves wanaokoka, they call themselves watumishi, lakini they don't have favor before man. Why? Because of their bad character. Sisi Wakristo tumejifanya sana tunaokoka, we speak in tongues, lakini tunapata huko nje tuko na bad character. Sisi ndio tuko na chuki, sisi ndio tuko na masengenyo, sisi ndio wabaya, sisi ndio tumejaa critics. Imagine unapatana na mtu wako anakuambia ni Mkristo, huyu ni mpagani, ana criticize Mkristo mwenzio. Badala umdefend, badala useme no, wewe ni vile wewe pia unachangia. Relationship between a man and a man, it matters a lot. Mtu anaweza kuwa na favor ya God na asikuwe na favor ya man, na mtu anaweza kuwa na favor ya man na asikuwe na favor ya God. Hamjawahi ona mtu haokoki lakini anapendwanga na watu?
Yeah.
Hamjawahi ona kitu kama hiyo? Mtu haokoki, si Mkristo, lakini watu wanampenda sana. When they see this person wanasikia tu, oh, napendaga huyu mtu. Yaani iko na favor before men. Akiongea watu wana accepting anaongea. Akiongea neno watu wanaipokea. Why? This person iko na favor. Hata kama hana favor ya God, iko na favor ya before men. Am I making sense?
Yes. Yeah.
Am I understood?
Amen.
So usijifanye nimeokoka, usijifanye oh tunaenda mbinguni, then usahau relationship yako, usahau mahusiano yako na watu wengine. I'm going to mention 7 things that can help us to nurture our relationship. Kufanya mahusiano yetu yawe mazuri na watu wengine. Amen. 7 things. You're going to write them down, and if you're going to make them in practice, you are going to see a change in your life. Amen. The number one, if you want to live well with others, ukitaka kuishi na mahusiano vizuri na watu wengine, try to understand yourself. Jaribu kujielewa. Nilikuja kurealize ya kwamba Wanadamu wengi sisi tunajisifia, we only see our good parts, lakini hatutakangi kuona our other bad side. Wewe tu ni kuonaga tu wengine they are bad, wewe tu ni kuonaga wengine they are bad, lakini wewe hutaki kujiangalia ni wapi nakoseaga, ni wapi, kwa nini, ni kitu gani kinanifanyaga nikikutana na watu tuna fight, ni kitu gani kinanifanyaga when I live with a person after one month, unajua kila siku watu waki fight ama kukitokea kutokusikilizana kati yao, tunajuaga kublame others, wachana na yule, it is that person, it is that person, and we will forget ourselves. Nisomee Obadia 1:3. Obadia 1:3.
Obadiah 1:3. It says, "The pride of your heart has deceived you, you dweller in the refuge of the rock, Petra, Edom's capital."
Sikia, the pride of your heart imekudeceive. Wakati mtu yuko na kiburi, yeye anaonaga tu yeye ndio mzuri, yeye anaonaga tu yeye ndio ako na good character. Akifight na wengine, mimi sitaki kumuongelesha. But when you sit down you see, where did I do wrong? Ni wapi nilifanya vibaya? Nilimkosea wapi? Wewe unaonaga tu watu ndio wanakukoseaga, lakini wewe hauonagi, wewe unakoseaga wengine. Mtu kama huyu unapataka iko na bad relationship na watu. Sababu gani? Yeye ni mtu amejaa kiburi. Na kiburi hakuna mahali kinapeleka mtu. Kiburi kinakukosesha mtu wa maana in your life. Kiburi kinakukosesha mtu ambaye angekuoa, anakuacha anaenda kuoa mtu mwingine. Kiburi kinakufanya unakosa job yenye ungepata. Sababu gani? Sababu ya kukosa kunyenyekea na kwenda chini. Kiburi ni jambo mbaya sana. Today I want all of us when we go back home, usiangalie watu wengine, jiangalie. Na kwanza na character. Hakuna mtu ambaye ni perfect on earth. Is it true? Hakuna mtu ambaye ni perfect on earth. Kila mtu yuko na kale ka character ambaye kanamsumbuaga. Either ni mshenee, either ni kukasirika anyhow. Kuna mtu anakasirikanga anyhow. Na hiyo hasira unapata inamkosesha mambo mengi. Amen. Number two. Number two. Always try to know in deep a very person you meet. Every person you meet. Always try to know in deep every person you meet. Philippians chapter 2 verse 4. Philippians 2:4. Philippians 2:4, the Bible says, each of you should look not only to your own interest, but also to the interest of others. Tumesikia hiyo? When you meet a person, sababu unapenda huyu mtu, wewe usijiangalie. Tumejaa siku hizi na watu ma opportunity.
Opportunist.
Opportunistic. Yani hawa watu,
Opportunist.
they don't see the interest of others, but they see the interest of themselves. Mtu anajipenda tu, anajiangalia yeye tu, hataki kujua mtu mwingine. Naweza nikaishi na kwa niaba ya pasi. What can I do? Na unapata mtu, you see, number two, I said, always try to know in deep every person that you meet. Wakati ninapatana na Pastor Alan, if I want to live well because of Pastor Alan, sijui kama unanielewa, so that Pastor Alan can get peace. Asiishi na mimi akikosa amani. Nikipatana na Kate, we are in the present worship, because I want Kate kuishi na peace, nitafanya nini? Nitajaribu kumuiga ili tuweze kuishi na yeye vizuri because of her interest. Sitaangalia interest zangu, no, nitaangalia ni nini itapatia Kate peace, ni nini itapea Winnie peace. Nitajaribu kumuiga so that we can live na yeye well. You see, sisi ndio tunajifanyaga mistake. Unapatana na mtu mara ya kwanza, unamwamini. Kuna time niliuliza watu, nikipatana na mama, nimeenda kwa kibanda, nianze kumwambia, you see my ndoa, this is what is happening. Unaona ndoa yangu, this is what is happening. Hatujakuwa marafiki, hatujazoeana. The person is not my friend, the person is not Okay. Now your mind is back. You see when sasa huyu mtu nianze kumwambia mambo yangu yote. Now if the person na yeye anaenda kushare na mtu mwingine, nani alifanya makosa?
Wewe mwenyewe ulisema.
Lakini mara nyingi tunafanyaga aje? Huyu mtu ako na mshene. Na ni nani alianza kumpea mshene? Ni wewe ndio ulianza, wewe ndio ulianzisha hiyo mshene. So wacha isambae vile inataka.
Kabisa.
Wacha isambae vile inataka. Why? Because wewe ndio ulianzisha. Lazima ujifunze. Is this person, can I trust her with my vitu zangu? Huyu siwezi nikamtrust. Huyu naweza. Unajua wakati unaiga every person in a deeper way, utajua vile utaishi na yeye na hutawahi kosana na mtu. Kuna neno tukianza kuishi na pasi in our early years, and he used to tell me this word, na ilikuja ika make sense baadaye. Alikuwa ananiambia, unajua mtu anaweza kuwa na bad character fulani, lakini iko na ingine side ambayo ni mtu mzuri. Mtu anaweza kuwa iko na mshene, but this person is a giver. Mtu anaweza kuwa ni mtu ambaye anaongeaga sana anyhow, lakini huyu mtu ni mtu hard working. So what will you do? You will utajifunza huyu mtu so that usipoteze that good side. But many of us, what do we do? Ukishaona mtu bad character yake, huyu sitaki mahusiano na yeye. Sasa unapoteza good character, unapoteza na bad character. So utaenda ukipoteza hata wale ambao wangekuwa kwa maana sababu ya one bad character. So the problem is not them, the problem is you ambayo hautakaki kujifunza kila mtu in a deeper way. Lazima ujue kila mtu. If it is me, if you want to live with me, ukitaka kuishi na mimi vizuri, lazima ujifunze. If you come in my company, mimi ndio mdosi, wewe unahitaji kazi, company ni yangu, we have to accept it, we have to admit it. The company is mine. So what you will do, unafaa ujue boss anapenda nini na anakataa nini.
Yes.
So that we live well.
Kabisa. That is true.
Nitaendeleaje na huyu mdosi? Lakini shida ni gani? We don't, hatujifunzi. Unataka kucompare kila mtu. Huyu, hii kampuni walikuwa wanafanya hivi na hii kampuni walikuwa wanafanya hivi. So ukienda, the way you used to behave here, this is the way you want to behave here. No, if you meet this person, try to kujifunza in a deeper way. Anakasirikaga aje? Anapenda nini? Anakataa nini? Je, nikimkasirisha, how that anareacting aje? Anapenda mtu a behave namna gani? That is what will make us to live in a peaceful relationships.
Amen.
Iwe job, iwe my neighbors wetu. Neighbor wako hapendi uchukue kitu yake, unaichukua kwa nini?
Wache.
Si uache. Hey, shughulika na zile kidogo zenye uko nazo. Mwingine hata kuambia hataki. Ukichukua tu utaona tu uso vile imechange. Unaona tu. Na sasa wewe na upumbavu umeshaona mtu ni kama apendaji na unaendelea unachukua. Hapo uko sawa. Shida ni ya nani? Ni yako. Unaishi na mtu, mtu hapendi uvae nguo yake. Lakini bado unaendelea unavaa. What is your problem?
Acha.
Jifunze mtu jinsi alivyo ili muishi na yeye vizuri.
Yeah.
Shida imetokea wapi? Sababu gani watu wanauana hadi leo? Mtu anakaa na mtu, yeye anaona ni mbaya na huyu anaona ni mbaya, wote wanaonana ni wabaya, depression inaingia, kila mtu ni mbaya, na hata wewe ni mbaya, ukiongea uko mbaya, ukivaa uko mbaya, hadi wanatokea kuuana. Sababu gani? Hakuna mmoja alisema wacha niige huyu mtu, nione vile tutaishi na yeye.
Yeah. That is true. Amen.
Mtu angejitokeza aseme wacha niige huyu mtu, nijue. Hey, mimi nachanganya na ma ladies wa mama. Ameenda kuolewa, alikuwa anavaa tu vitu tu hapo. Mzee anaanza kumwambia, me I don't like this kind of hizi vitu zenye unavaa mimi sipendi. Lakini si ulinipata nazivaa. Ulikuwa kwenu, my friend. Now you are in another kingdom. Kama ulikuwa kwa Mwangi, now uko kwa sijui kwa Njoroge. You are in another kingdom. So lazima ufuatishe that kingdom.
Kabisa.
Yes. Ndio maana hata ndoa nyingi zinabomoka.
Yeah. Amen.
Try, lazima ujue hapendi hiki, hapendi. Ndio sasa relationship ifanye nini? Na wewe ukitoka, mwingine ataingia mwenye atafuatisha tu. Kaa chini anakaa. Enda anaenda. Simama anasimama. Yes.
Kabisa.
Try to know in a deep. Kama unataka Kuishi na mtu, usiendeende tu kichwa kichwa. Tena unasema mimi napendaga hii, yeye akikwambia mimi napendaga, mimi sipendi hiyo. Hey, my friend, am I making sense this morning?
Yes. Come on.
Try to know every person you meet in a deeper way. Jua fulani apendi. Unajua kuna mtu anapenda jokes, kuna mwingine hapendi. Hapendi jokes. We come from different families. We have different backgrounds. So wewe jaribu kujua this person anapenda hiki, hapendi hiki. Even our kids, by the way, hata watoto wetu, though we are parents, lazima tujue Wisdom anapenda hii, hapendi. Watoto pia lazima ujue this is what mzazi wangu. Kuna wazazi hawapendi watoto wa kurudi nyumbani usiku.
Kabisa.
Mamangu alikuwa ananiambia, "My friend, enda ujenge kwako. Ile siku utajenga kwako, utakuwa kuja. If you like, come in the morning. But here there is no like something like mimi nikishafika usijaribu kuingia. Hata huko kwenye taenda mwenyewe is another kingdom. Atanikubalia kunini? Haya. Point number 3. Tell your neighbor, try to know every person you meet in a deeper way.
Try to know every person you meet in a deeper way.
Amen.
Amen.
Number 3, be always ready to be corrected. Number 3, be always ready to be corrected. Proverbs 19:20. Nevin, kindly help us. Proverbs 19:20.
Proverbs 19:20
Yes.
says, "Hear counsel, receive instruction."
Aha, sikiza. That is not me. Tumesema aje? Amesema aje?
Hear counsel, receive instruction, and accept correction.
Ehe. Yes. Imagine. Sikiliza
Mawaida.
instructions, mawaidha. Pokea corrections. Unajua kuna watu wao in the society wanataka yao tu ndio watu wawasikize. When you are giving a word ama kama unapeana mawaidha, always finish with this word, "I stand to be." Hey, put it and you open your mind. Hii idea napeana inaweza chukuliwa ama isichukuliwe. It is normal. Ukiishi na watu hivyo, imagine mtaishi na salama, lakini kuna mtu yeye hataki mtu amcorrect. Yeye chenye anasema anataka kikubaliwe. Vile anavaa anataka tu watu waseme uko smart. Hata kama hayuko smart, anataka mdanganye uko smart. Hata kama hiyo hairstyle haimpendezi, anataka tu umwambie uko smart. No! Kubali to be corrected. That is how you will know even things.
Kabisa.
Wewe unafikiria wewe ndio unajua fashion, my friend. Saa zingine hata zenye unavaa zimeshatoka, hata ni kutrend ama ni kunini. Imeshatoka. Lazima stand to be corrected. When you are in a meeting, usitaki wewe tu ndio watu wasikize idea zako. No, hapana. Kubali to be corrected. Let me give you a wisdom. You see, when someone anakupea correction, always usitake sana kuangalia the way the message came. Jaribu sana kuangalia what is the message content. Chenye kimebeba message. For example, we are singing here. Then nakwambia, "Ah, toka wewe unaimba off key." Usijaribu, wewe usiangalie sana venye nimekutolea message. Focus so much on the message. Munaketi?
Yeah.
Hivyo utasaidika. But ukifocus sana kwa vile the way nimepeana message, utaweza acha kuimba. Na je, ukiacha kuimba ndio umesaidika? Imekusaidia? Haijakusaidia? But ukifocus on the message, you will go home, no matter how she told me, no matter how aliniambia, no matter how, but chenye aliniambia, I was singing off key. Enda mahali uconfirm, je, nilikuwa naimba off key? So kama nilikuwa naimba off key, what can I do so that nilikuwa naimba kwa key? Stand to be corrected. Sio kila mtu atakucorrect akiwa ametulia. No, nimewambia we come from different backgrounds. Sio kila mtu ataku approach akiwa ametulia. Watu wengine ni wakali, my friend. Yes, we have to accept. Watu wengine ni wakali. Oh, mimi kwetu wanaambiaje hivyo, nje watakwambia hivyo. You have, kwani kila mahali ni kwenu? Kila mahali si kwenu. Stand to be corrected. Si kwa Njoroge.
Maybe ni kwa Mwangi. Amen. Hallelujah. Stand to be corrected. Always be ready. Mwambie mtu kama ni siku amevaa smart, mwambie amevaa. Kama umeambiwa uko smart leo, say thank you. Kesho ukiambiwa hujavaa smart, usitaki wakwambia uko smart every day. Even the day umeambiwa uko smart, accept it. Accept it, kubali. Amen. Amen. Stand to be corrected. Utaishi na watu vizuri. Watu wengi siku hizi tuko na kiburi, hatutaki wengine watupee mawaidha, hatutaki wengine watuambie no do this, hatutaki. Wewe tu ndio unaonaga unajua. Even when you are in the middle of watu wenye wewe umewazidi ufahamu na something, I want to tell you that even from those people unaweza ukapata kitu ambacho pia wao watakuelimisha. Stand to be corrected. Ukiwa mtu mwenye kuna an open minded, akiniambia hivi, imagine utakuwa mtu peaceful. Kuna watu wako na stress in their lives na ni stress wanajileteana. Mbona aliniambia hivi? Na kwa nini aliniambia sipendezi? Mwenye alikwambia amekula ugali na kuku saa hiyo. He or she's enjoying the life. Wewe uko tu the whole night you are not sleeping. Na huyu madam kuna maringo. Imagine ameniambia mimi siko smart. Na kwa nini yeye anajionaga aje? Unajiongelesha, unajijibu, unamtusi, hayuko. You are killing yourself. Wewe ndio unajiletea ma stress. Utapata hata tak. Imagine watu 10 sasa wakikukwaza per day. Unafikiria ukimaliza huyu unaanza na Winnie unashikanisha na Winnie na yeye. Ukimaliza huyu na yule mtu wa, yaani unashikanisha, you will die young. You will die young. Sababu gani ya kuweka weka mavitu? Kwa nini? Stand to be corrected. Hata kwa matatu mtu akikwambia you are sitting, usiwe mtu wa haraka. Hey, no. Mtu akikwambia just sit well. Make it easy to make maisha rahisi. Number 4. Number 4. Don't commit yourself. Usijicommit haraka kwa vitu. Amen. Usijicommit haraka kwa vitu. Always take your time. Wakati mtu anakwambia this is what I want you to do, take your time, ask the Holy Spirit. Do you know why? Kuna watu sijui ya kwamba ni sababu ya furaha mingi ama nini. Mtu huyu akimwambia utakuja kwa harusi yangu, ndakuja. Mwingine akimwambia utakuja kwa harusi yangu, ndakuja. Mwingine akimwambia utakuja kwa harusi yangu, ndakuja. At the end of the day hakuna hata harusi moja ameenda. Na huyu mtu ukiendelea kuwa na character kama hiyo, watu wataanza sema yule mtu ni mwongo na hakuna mtu atakuja kukutrust. Sababu gani? Because of yourself. Unajicommit haraka kwa vitu and you don't fulfill any. Hakuna chenye unafanyaga. Kuna mtu, kuna Wakristo. There is a day we did and I don't know if it is Harambee, the time we were at Masai Discovery. Mtu akasema mimi nitapeana 50K. Hii hata si business ya mtu. Hii ni business ya God, by the way.
Kaandika tape.
Akaandika hata paper. This is now 3 years. Do you know huyu mtu kitu chenye alifanya hajui? Number one, to us, mimi kwangu niliona ni mtu hayuko serious. To me. Sababu you can't tell me in 3 years you can't even say let me give 5K, then niseme God have mercy on me, and then I tell the pastor, imagine I tried lakini sikuweza. Mambo yamekuwa magumu. Mtu anadisappear tu hivyo, ukimpigia nakumbuka. Keti ndio alikuwa anawapigianga simu. Nakumbuka, nakumbuka, sijasahau. Ukimpigia tena mimi nakumbuka. Yaani mnapigia mtu hadi mnachoka. Nakumbuka, nakumbuka, nakumbuka. Kwani nyinyi ndio mliniambia niandike? Mimi ndio nili. Let's read Psalms 89:34. Psalms 89:34. Yes.
My covenant will I not break or profane, nor alter the thing that is gone out of my lips.
Umesikia? Wakati unatamka neno so that you may live with other people well, make sure we si mtu wako. Nataka niambie vijana wako hapa, wachana mambo ya kupromise promise mdemu sababu unataka aingie box haraka. Wacha kumpromise promise. Ishi maisha yako. Sema mimi niko na stove, usimwambie atakununulia ndege na hata una basikeli, my friend. Ati wewe unataka tu aingie box haraka. Don't do that. Hapo ndio ndoa nyingi zinabomoka. Hapo ndio ndoa nyingi zina akifika kwa nyumba, yeah, aliniambia kuna hiki hakuna. Aliniambia kuna kaplot, woi, hata hana. Aliniambia kuna kwa bank account kuna mapesa, hakuna.
Nalala njaa.
Ati nachukuaga kwa ofisi na wewe uendage hata office, wewe ni jua kali. Wachanga kucommit, kujicommit kwa vitu na kupromise vitu haraka. Always take your time. Am I making sense wa vijana wangu? Yes, always take your time. Usijicommit kwa vitu. Mtu asikize, niwapee secret. And that is how me I am. When someone ananiambia do these things for me, I always listen to me first. Nikisema mimi nitakufanyia kitu, even if it takes how many years, imagine I will do it. Ni sitawahi sahau. Na nikikwambia sitafanya, don't even force. Unajua kwa nini? Utakasirika saa hiyo, utaona mimi ni mbaya, lakini later you will see I am serious. Chenye nasema nafanyaga na chenye sisemi sifanyagi. Am I making sense?
Yes.
So lazima uwe mtu, don't commit yourself kwa vitu haraka sababu ya pressure ya mtu amekwambia si tutaenda, unasema when ukifanya hivyo mara tatu watu watakuwa ati nani alikwambia atakuja, wachana na ule. Even the day that utakuja wataambiana tu wachana na ule, ati alikwambia atakupea pesa, wachana na ule. There is a pastor in Burundi. There is a pastor in Burundi. Wakati tulikuwa tunafanya harusi na pastor, alikuja akatuambia, mimi mniandike eko such amount of money. Mniandike kwa hizo pesa. Tukaandika. Sasa wakiwa kwa committee wanasema pastor fulani alisema tumwandike kwa pesa fulani. Wengine wakamwambia pastor, yeye ndiye alikuwa committee, kwa committee. Ati nani? Hiyo hata usiweke kwa budget, mtu mwingine aongee. And this is a man of God. Do you think this is a compliment? Is this a compliment?
No.
It is not. Huyu ni yani mwingine akaanza ati ye, hata mimi kwa harusi yangu aliniambia hata sikuona. Mwingine hata mimi, watu 5 sasa wanakuwa 5.
Shida sana.
Don't commit yourself. Make sure you take your time.
Yes.
Ukiambia mtu I will come. Okay, sometimes it happens. Ukiambia mtu I will do this, unagonjeka ama make sure you communicate. Make sure you communicate. Wachana kublue tick watu. Mtu anakuuliza are you coming? Ulishajua you are not coming. Una blue tick. You are sure I am not. Kuna character nachukia hata Wakristo wako naye. Unampigia, niko kwa njia nakuja. My friend, utangoja ungoje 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 hadi usiku ingie, huyo mtu hajakuja. That is a very bad character. That's a very bad character, especially to Christians. Maanisha chenye una number 5.
Amen. Amen. Amen.
Are you blessed so far?
Yes.
Ama najiongelesha?
Ah, tuko hapa.
Kitu inaingia.
Okay.
Inaingia kabisa.
Number last, number mwisho.
Kwa 7.
Ulisema 7.
Oh,
Kama tujitakie hizo
number, I said 7.
Yes.
Okay. Okay. Tuko number?
5.
Okay. Always make sure you live according to your word. That is almost the same. Matthew 5:37. Matthew 5:37. Nevin, kindly. Matthew 5. Yes.
Matthew 5:37. Let your yes be simply yes, and your no be simply no.
Yeah. Ona, usiambie chali leo no, kesho tena una change mind ati ni yes. Don't do that. Ati leo unasema yes, tena unamwambia, "I've changed my mind." Kuna venye wanajifanyaga hivyo ati kuna venye. No. Let your yes be yes. And let your no be Even parents, let me tell you parents, unajua kuna watu hii wana grow up wanajua babangu ni mwongo.
No.
Kwa nini? Nikimwambia daddy tuenda swimo, yes. Mtu hii anasubiri yes. Hakuna kitu kama swimming. Daddy, jioni utaniletea sweet.
Yes.
Yes. Sweet, nimesahau umetoka juu. Daddy, utanibuyia biscuit? Yes. Let always our yes be yes. Watu wakujue kama mtu ambaye akisema ndio anakuwaga amemaanisha ndio. This is what to be yeah? Integrity. This is what
Assertiveness.
Wasomi wako hapa.
Kabisa.
Hatujasoma pamoja.
Yeah.
Mkikuwa shule hatuko. So it is good when you say no, it is no. When you say yes, it is yes. Wacha watu wajue msimamo wako. Ukisema I am a Christian, ni hivyo, I am a Christian. Wewe unakunywaga bia. Kuna watu akikuwa na mtu ameokoka, ana behave kama mtu mwenye ameokoka. Yeah, tunaenda mbinguni kabisa. Kwanza unajua vile Biblia inasema siku ni mbaya, maana siku zimefika. Kwanza hii corona ni antichrist. By the way, anakuhubiria. Mtu mwenye anafanya vaccine mbinguni hataona. Kwanza umesikia ni antichrist. Anakuhubiria. Akifika kwa wapagani, hakuna kitu. Wachana na hao. Sasa wanaanza. Umeona ile nyimbo mpya ya Fally Ipupa na Diamond imetoka? Ai, ni kali ile ngoma. Ni kali. Sasa unashinda huyu mtu. Ako side gani? Ako side gani? Ako tu hapo kati. Hataki Wakristo wamkatae na hataki na huku. Ile ngoma ni kali. Kwanza nilikuwa na watch ile beat jana. Akikuta no. Have a stand, my friend. Eh? Let your yes be yes. Kila mtu ajue wewe ni nuru, this is where you belong. Your no is no. Do you go to nightclub? I don't go. Usisemi no, mimi siendangi. Mtu akuconvince baadaye, lakini sitacheza, sitacheza. Mimi nitakaa tu nikunywe kasoda. Sitakunywa, sitakunywa, mimi sitacheza. Na ulishaambia mtu endagi nightclub. When you say something, it's yes is yes, no is no. Watu wakujue kwa huyo msimamo. Amen.
Amen.
Tell your neighbor, let your yes be yes.
Let your yes be yes.
And let your no be
No. Let your no.
Number six. Number six, treat people equally. Treat people. Watu wote acha uwa treat equally in your life. Do you know why? Because I've come to realize wale watu wako chini leo, kesho watakuwa juu. Na wale watu wenye wako juu leo, kesho wanaweza kuwa chini. Sisi wanadamu huwa kama tunajidanganya sana. Tunataka tukue mabest sana ya wale watu ambayo saa hii wako na pesa, saa hii wamefanya nini? Wamejulikana. Tunasahau ya kwamba maisha huwa ya kama yanaenda yakichange. Life changes, maisha yana change. Unaweza niona leo niko chini, unanidharau, uniongeleshi kama yule mtu wa juu. Kesho mimi nakuwa ile na nafasi, mwingine anakuwa chini. Treat people equally. Hata kama ni yule mtu masikini, umtreat kama yule tajiri. Kama unaweza enda kuvisit tajiri, hata yule mtu maskini pia yeye mvisit. Kama unaweza salimia na heshima mtu mwenye pesa, hata mtu wa chini pia yeye msalimie na heshima, because maisha yanabadilikana. Maisha yanabadilikana. Kuna watu sahi, kuna watu hawawezi ka approach mtu fulani. Sababu gani? Sababu ya vile alimtreat wakati alikuwa chini. Sahi ameinuka, hujui unaanzia wapi? Where do I start from? If we want to have a good relationship with Jua kuheshimu kila mtu ambaye mnapatana na yeye. Treat people equally. Usione huyu mtu ako na pesa, huyu mtu ana pesa, huyu mtu ni maskini, huyu mtu amesoma sana, hawa ndio naweza nikakaa na wao, hawa siwezi nikakaa na wao, huyu ndio tunaweza tukaongea, huyu sina kitu cha kuongea. Hapana, unajidanganya my friends. Maisha yanabadilikanga. Maisha hubadilika sana. Number 2, I think hii kitu nilisemanga, there is a video I did, nilisemanga kwa video. Kuna watu ambaye they come in our lives, saa hiyo hawatakusaidia kitu, but in future God amewaleta wa commit so that they can be a help in your life in future. Sasa when you treat them bad, that time in future itakapo happen, itakapofika, utasaidika kweli? Hautasaidika. Always project in future. Kwa nini God alileta huyu mtu in my life? You see, sometimes you go in America, you go in another country, unasaidiwa na mtu wa kwenu huko huko, unajua mtawahi hata patana, unampata kwa hiyo nchi ambayo umeenda, hukujua utawahi patana na yeye. Kama ulimtreat vizuri wakati ulikuwa huko kwenu, atakusaidia. Kama ulikuwa unamtreat vibaya, in fact atapiga kona akikuona. Always treat, kama ni customers wetu wale wanafanya biashara, tuwatreat vizuri wote equally, yule mwenye ako na pesa na yule mwenye hana pesa, wote tuwaongeleshe vizuri, mlevi na mwenye si mlevi. Mwingine atakuja amelewa, zimefika hapa, anataka kukutusi, si yeye. Wewe jua tu, I am here because of you sir, no problem, even if you are drunk, no problem. What do you want sir? Na heshima mingi. Amen. Kama tunataka tukuwe na relationship nzuri na watu, lazima tujue kutreat watu equally. Amen. Number 7. Number 7 na ndio ya mwisho. Always be ready to say sorry. Wacha sorry iwe rahisi kwa maisha yetu. What is the big deal kusema sorry? Mtu akikwambia, yesterday tulikuwa tunatoka hapa kwa practice. Pasi amekuwa na drop Kate na Winnie. Sasa sisi tumekaa hapo, tumegonga story. Nyuma kuna gari tumeziwia gari sijui zinafika kama ngapi. Kulikuja sijui mwanajeshi amejaa hasira. Akaanza ambia pasi, who are you? Who are you? Who are you? Mbona unaziwia watu? Pasi alisema tu, haina shida. I'm sorry. I'm sorry sir. I'm sorry. Akakuja kazima gari. Sasa unajua pasi pia angepanda na huyu mzee angepanda na gari hata maybe ingeenda ama iende ifungwe na hata hatuna pesa ya kuitoa. But when you say sorry, mtu akikuja na hasira, just say sorry. Say sorry. Sorry ishe. Yes. Ndoa nyingi zimekufa sababu ya kukosa kusema sorry. Watu wanakaa kwa nyumba one week, hakuna mtu anaongelesha mwingine sababu between the two kumekosa mtu atasema I'm sorry. Always say sorry. Hata kama ni mtu mwingine amekukosea, say sorry. Yeah. Amen. Always be ready to say sorry. Imagine sasa mnalala and you know kulala ni neema. Kulala you can sleep, but kuamka unalala na grudges kwa roho ya mtu. Hamja settle your issues. Where will you go? And you call yourself a Christian. Watu ni waimbaji wanaimba pamoja, hakuna mtu anapeanga salamu mwingine. Surely. I thank God ijawahi happen here. Mimi ni clear lazio. Nyinyi wote mnakaa huko chini. What kind of God we are serving? Afadhali niimbe peke yangu. Lazima Kate tukikanyaga Winnie, Winnie say sorry, Kate say sorry. Na hiyo story hata hatuna haja ya sisi ya kujua. Do you know Kate amenikanyaga? We don't even do. Hatutaki kujua. Just ambiana sorry na hiyo story iishe. Tuendelee kwa amani na usalama. Always be ready to say sorry. Kuna watu in their life hawasemangi nisamehe. Afadhali hata sasa nikubaie kasoda. That is kwanza wanaume sana sana. Jioni anakuja na kagifti. Badala aseme sorry. Yaani hicho kiwacha nasikia kiko uzito. Imagine hakuna kitu itapunguza kwako. Always be ready to say sorry. As I'm finishing, I wish sisi wote tuishi kwa amani.
Where we live, in our societies, in our families. Tujue kutunza mahusiano, tujue kutunza maurafiki. God bless you. Thank you.